Kwanza namshukuru Rais wetu mama kwa kulitambua hili. Pia ninashukuru RUWASA kwa kutusogezea maji karibu. Mradi huu wa maji utawasaidia wakina mama kwanza kuwatua ndoo kichwani. Pili, unatusaidia upatikanaji wa maji kwa upesi.
Wananchi hao wameendelea kupata shida hiyo kwa kupata maji kutoka umbali mrefu, na maji yale yalikuwa wakishare na mifugo, mbuzi, ng'ombe wanakwenda kunywa pale, lakini na wao wakichota maji yale. Lakini kwa mradi huu kiukweli naishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba leo wananchi wa kijiji cha Bwanga wamepokea mradi wa maji ambao sasa watakwenda kunufaika na mradi huo.
Mikataba hii yote mitano inafanya jumla ya shilingi bilioni 4.9, karibuni bilioni 5, na matarajio yetu ni kwamba wakandarasi hawa watafanya kazi kwa muda ili kuhakikisha kwamba tija inayotakiwa inapatikana kwa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu kwa huduma ya maji vijijini bado tuko chini kiasi, lakini kwa mipango iliyopo na fedha ambazo tumekuwa tunazipata kutoka serikalini, tuwe hadi hapa kwamba mpaka kufikia mwaka 2025 kama inavyosema ilani ya Chama cha Mapinduzi tutakuwa tumefikia asilimia 85. Sababu miradi mingi inaendelea kutekelezwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unafahamu kwamba kuna mradi mkubwa sana wa maji wa miji 28 ambao unatekelezwa katika wilaya ya Geita, maana Geita vijijini na Geita mjini, kwenye thamani ya fedha zisizopungua bilioni 128. Lakini pia kwa Chato tunao mradi mkubwa wa miji 28 ambao una thamani ya fedha zisizopungua shilingi bilioni 35.
Miongoni mwa matatizo ambayo yamekuwa yakisemwa mara kwa mara na mkuu wetu wa wilaya na mbunge wetu pamoja na diwani wetu wa kata hii ni pamoja na shida ya maji. Hapa tumeshuhudia tenki la maji, na kwa kweli tenki ni kubwa, litajaza lita zaidi ya 250,000. Maana yake, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji, mahitaji ya wananchi wako wa kijiji hiki na kijiji jirani tutaweza kuwatosheleza. Maji yanayojengwa hapa na mradi huu unaweza kutosheleza watu 28,000. RUWASA inafanya kazi nzuri sana, inafanya kazi nzuri ya kuwafikia wananchi.